Ching'oma Mabula na atafuatiwa na Mheshimiwa Dunstan Luka Kitandula. Mseko huko? No, Kitandula yuko ndani. Mheshimiwa Mabula.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi kwa kunipa nafasi ya kuchangia jioni hii, walau niseme machache kwa ajili ya mustakabali mzima wa mwenendo wa wizara yetu ya ardhi. Lakini kubwa, Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nianze kwa kutoa shukrani zangu za dhati na pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Spika, kumrazi. Mheshimiwa Spika, nitoe pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Waziri Lukuvi, Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na watendaji wote wa Wizara ya Ardhi. Lakini nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuunda tume ya mawaziri kutoka wizara 8 ambao naamini Mheshimiwa Spika, tume hii imezaa matunda na imeleta matumaini makubwa sana kwa Watanzania. Imefufua hali za kiuchumi na kuondoa mawazo ya umasikini kwa Watanzania, sambamba na zoezi zima la urasimishaji wa makazi kwenye miji ambayo tayari Mheshimiwa Spika ilishafanya zoezi la upimaji miaka mingi sana. Mheshimiwa Spika, kama unavyofahamu, kwenye miji mingi maeneo mengi ya ardhi yameshafanyiwa utambuzi na upimaji kwa muda mrefu, mengine yamefanyiwa michoro kwa muda mrefu ambayo imekaa kwa muda mwingi sana, karibia miaka 12 mpaka 20. Sasa Mheshimiwa Spika, ukizungumzia changamoto hizi, mimi nitaka leo nijikite kwenye swala moja tu ambalo nadhani limekuwa na matumaini makubwa sana kwetu sisi wakazi wa jiji la Mwanza pamoja na maeneo mengine nchi nzima Tanzania. Mheshimiwa Spika, zoezi la urasimishaji wa makazi kama nilivyosema limerejesha matumaini ya Watanzania wengi, na nafikiri waliofanya tafiti kwamba kwa nini mikoa ya kanda ya ziwa mingi inaonekana kwenye takwimu ni mikoa masikini, la kwanza ni kutokana na kutokumiliki ardhi zao kwa wingi na kihalali, Mheshimiwa Spika. Na matokeo halisi ya huu urasimishaji wa makazi, Mheshimiwa Spika, unaweza kuona. Kwa mfano, ukizungumza tu viwanja vilivyotambuliwa, Mheshimiwa Spika, kwa mara ya kwanza toka jiji la Mwanza limeundwa ni zaidi ya viwanja 52,773. Watu wote hawa walikuwa wanakaa kwenye makazi wasiokuwa na uhakika nayo. Lakini Mheshimiwa Spika, viwanja ambavyo vimepimwa baada ya utambuzi ni 43,795. Mheshimiwa Spika, hati ambazo zimetolewa kwenye idadi ya viwanja vyote hivyo ni hati 14,174. Mheshimiwa Spika, hoja yangu iko hapa. Unaweza kuona utambuzi wa viwanja, upimaji wa viwanja wenyewe, lakini hauendani sambamba na hati zilizotolewa. Mheshimiwa Spika, nimewahi kuhudhuria kwenye kamati ya maliasili nikasema, na Mheshimiwa Waziri akakubaliana na mimi, kazi hii kubwa iliyofanywa bado tunayo changamoto kubwa kwenye wananchi wenyewe kuwa tayari kumiliki hati. Sasa mimi ningemuomba sana Mheshimiwa Waziri atusaidie. Inawezekana wananchi wetu kwa namna moja au nyingine hawajatambua umuhimu wa kuwa na hati. Wakishaona eneo lake limepimwa, akaridhika kwamba amepata kigingi, anaona amemaliza. Lakini kumbe ziko faida nyingi za kumiliki hati ambazo Mheshimiwa Waziri kwenye hotuba yako umezitaja vizuri sana. Na mimi ni kuombe Mheshimiwa Waziri, tuliangalia hili kwa umakini sana. Ukiwa na uwezo wa kupima viwanja 43,000 alafu hati ambazo sio kwamba hazipo, zipo zimeandaliwa, lakini inawezekana watu hawajui, aidha kwa sababu ya changamoto ya fedha zimekuwa nyingi kwenye mzunguko mzima wa kuhakikisha kwamba anapima, na baada ya kupima kwa sababu anagharamikia yeye, mwisho wa siku anatakiwa alipe malipo mengine ili kwenda kuchukua hati. Sasa hapa inawezekana kuna changamoto kubwa ambayo Mheshimiwa Spika bado hatujaijua vizuri, lakini natambua Mheshimiwa Waziri analifahamu hili, pamoja na jitihada kubwa Mheshimiwa Spika zilizofanywa na watendaji wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Na mimi kiukweli Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri, kwa dhamira kabisa ya moyo wangu wa dhati niwapongeze sana watendaji wa ardhi wa jiji la Mwanza. Mheshimiwa Spika, wewe utakuwa ni mashahidi. Mheshimiwa Waziri, ulitoa makisio au malengo ya kupima viwanja 24,000 kwa jiji la Mwanza, lakini wamevuka malengo zaidi ya 120%. Hii ni kazi kubwa, na sio hivyo tu, wameenda mbali zaidi, tunalazimika kupeleka ofisi kwenye kata. Mheshimiwa Spika, amekuja Mheshimiwa Waziri akahudhuria kwenye kata ya Mwananchi ambako ofisi ya halmashauri ya jiji kitengo cha ardhi kilihamia kule.
Kuhakikisha wanapima, wanarasimisha, lakini wanatoa hati kwa wananchi ambao walikuwepo pale. Mheshimiwa Waziri, hali kadhalika umetembelea kata ya Buhongwa kule Buguku ukashuhudia namna ambavyo ofisi zinahama na kushughulika vizuri, na leo tunapozungumza hapa ofisi ya ardhi iko kule kata ya Rwanima, eneo moja linaitwa Semba. Mheshimiwa Waziri, mimi ningetamani sana kuona wananchi wetu wengi ambao wamefanya kazi hii kubwa, na Mheshimiwa Waziri, nataka nikuhakikishie kati ya kata 18, kata 13 zote zilikuwa zimefanyiwa, kwa sasa zimefanyiwa urasimishaji wa makazi zaidi ya mitaa 102. Hii ni hatua kubwa sana ya kujivunia, na mimi toka nimeingia mpaka sasa, Mheshimiwa Waziri Lukuvi pamoja na naibu wako mama yangu Angelina Mabula, bado huwa napata tabu hapa. Mheshimiwa Waziri, inawezekana wewe na kadamu kakisukuma kidogo, kwa sababu hii spidi sio ya kawaida hii. Na Mheshimiwa Spika hata spidi yake naye ni kutokana na kadamu kausukuma haka. Mtakuwa mnakubaliana na mimi kwamba kasi mnayoenda nayo ni kasi halisi ya awamu ya 5 na ni kasi ambayo inawasaidia Watanzania. Sasa Mheshimiwa Waziri, kwa sababu kwenye mfumo mzima wa utoaji hati gharama zinaonekana kuwa kubwa, inawezekana sana ukatusaidia kujua ziko gharama ambazo mwananchi akishamiliki ardhi yake anazilipa katika maendelezo ya ulipaji wa kodi za kawaida pale anapomiliki ardhi. Sasa inawezekana tukitumia kodi zile kama kodi za serikali na tukapunguza gharama kwenye umilikishaji wa hati, inaweza ikasaidia wananchi wengi sana wakamiliki hati. Migogoro ipo, na mimi nashukuru sana kwa mara ya kwanza jiji la Mwanza leo tunamaliza miaka 5 migogoro ya ardhi kutoka 100%, Mheshimiwa Lukuvi, unaweza kuwa umebakisha 3% peke yake, na kati ya hizo 3% ni migogoro miwili tu, mmoja ulioko kule kata ya Rwanima na mwingine uko pale pale kata ya Rwanima kule Semba, kwenye mtaa wa Semba pamoja na mtaa wa Mwarukira na Bugayamba, ambako kuna eneo kubwa sana la maeneo ambayo lilitengwa zamani kwa ajili ya makaburi. Mheshimiwa Naibu Waziri amefika pale na kuna barua imeshaandikwa na wataalamu kutoka halmashauri kuja kwenye wizara. Ni kuombe sana Mheshimiwa Lukuvi, Mwanza hii ukiondoa kazi hiyo na hii ulioruhusu sasa ya leseni za makazi ikaanza, tutakuwa tumemaliza changamoto za ardhi na zitakazobaki zitakuwa za kawaida sana. Na mimi naendelea kukuombea sana, na mara hii ukija tutaandaa kale kambwa kadogo kadogo kale kazuri, kwa sababu tunajua kule kwako unakotoka mtani hivi ndio vyakula vizuri, katakufaa sana. Lakini kushukuru sana, kazi nzuri, hongera sana, endeleeni kushikilia hapo pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri. Wananchi hawa wa Tanzania watafaidika kwa kumiliki ardhi yao wenyewe, na hasa pale wanapokuwa wameshika hati mkononi, wanaweza kujipatia kipato na wakaendeleza maisha yao wao na familia zao, na tukasonga mbele zaidi na taifa likaendelea kuimarika zaidi. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Spika, naunga hoja 100%. Asante kwa kunipa nafasi na
Asante sana Stanislaus Shingoma Mabula.